Yes, mtazamaji wa Fetty Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Fetty Media kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo vijana ama wazee ama ndugu zetu dada zetu wanakutana nayo. Mbele yetu hapo ni jamaa ambaye na imani kwa baadhi ya watu sura songeni hapo mshamuona. Ni mshikaji ambaye amekutana na mkasa mzito sana katika maisha yake. Humo ndani yake kuna ushirikina umehusika humo, ni kipi? Ngoja tupate kumsikia kama vile alivyonisimulia na nyinyi watazamaji wangu wa Fetty Media mpate kufahamu. Vipi kaka?
Safi tu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Okay, mimi naye sio wageni, mimi nakufahamu. Pengine labda mtazamaji hapa Fetty Media ana hamu ya kufahamu, anakufahamu kama nani?
Kwa jina maarufu Hamza Rashidi Kiponza, Alwatani mitoto ya Hamza.
Majina mengi.
Ah, kawaida hiyo kaka, si unajua ujana mwingi.
Da, kweli. Bwana Hamza, umeweza kunisimulia mkasa mzito sana kiukweli, da. Sijui nisemeje. Ningependa ushare hapa na wafuatiliaji wangu wa Fetty Media nao pia wapate kufahamu.
Na ninapenda kushare na ndugu jamaa na marafiki wengine ambao hatujuani, na ndo kwa mara ya kwanza, labda tuseme kwa mara ya pili au mara ya tatu tunakutana kwenye media hii. Na naomba ndugu zangu kwa upendo na wadhati muisikilize historia yangu, muyajue maisha yangu jinsi nilivyotokea mpaka sasa hivi leo hii mpaka nakutana na media kama hii. Mungu ni mkubwa sana. Yaani asikwambie mtu, sometimes natamani hata kulia. Kweli kaka, nikwambie
Nataka ujaribu kuongea kwa sababu mtazamaji wa Fetty Media hapa anataka afahamu ni kipi ambacho kimekuta.
kaka, ukweli nikwambie, najikaza mpaka natetemeka kama hivi. Nimepitia sana maisha magumu, nimeasa kwenye kutafuta.
Pole sana. Jikaze.
Tafanyaje sasa, ndo mwanaume. Historia yangu inaanza hivi. Mimi nilikuwa fundi kinyozi, kinyozi mzuri tu, na hata kesho ni fundi mzuri tu, najua kunyoa. Nilikuwa nanyoa kwa marafiki zangu, nimeanza tu kuwanyoa marafiki zangu kwa kutumia mkono, kitana na kiwembe, ndo ustadi wangu nilokuwa nautumia. Mwisho wa siku nikapata ofisi
Ya kwako.
sio ya kwangu, ofisi ya bosi. Nilipokutana na bosi, kweli nashukuru Mungu, bosi alinipokea kwa furaha, alinipokea kwa upendo, na tulikuwa tunaishi vizuri na bosi wangu bwana mtangazaji. Ila sitokuja kuisahau usiku ambao nakutana na huyo rafiki yangu mimi.
Jitahidi mwanangu. Jitahidi usimulie, maana mtazamaji hapa ana hamu ya kufahamu na utajua ni jinsi gani mtu anaweza kukusaidia kwa comment ama kwa ushauri, kwa chochote kile.
Kweli sikatai hiyo siku. Hiyo siku ilikuwa usiku saa 6 bwana mtangazaji. Ndio kwa mara ya kwanza nakutana na huyo rafiki yangu. Na siwezi tena, narudia tena, siwezi tena kuisahau.
Ilikuwa
Ilikuwa saa 6. Sisi vijana nadhani unajua, unaposikia mziki sehemu za watu lazima uende. Kweli nimetoka, nimefunga ofisi yangu mapema, nimefunga kila kitu changu, nimetoka nimeenda kwenye mziki. Mungu si asumani kwenye shughuli ile, ugomvi ugomvi. Mwisho wa siku ndo nikakutana na huyo bwana. Na sirudi kukwambia tena bwana mtangazaji, maisha nilopitia mimi ni maisha ya kisela. Yaani huo ndo asili yangu, ukweli niongee mbele za watu. Maisha nilopitia mimi ni maisha ya kisela. Kwa hiyo baada ya kukutana na ule bwana tukaujenga urafiki. Usiku huo huo baada ya matatizo, baada ya wauni kuleta fujo kwenye mziki. Kwa hiyo kila kempo likawa linarudi na watu wa nadhani unajua bwana mtangazaji, unajua makempo ni vikundi vya vijana, kila kempo likawa linarudi na watu wake. Kweli kwenye kurudi ndo tukakutana na ule bwana, na sisi shida yetu yote ilikuwa kumuibia. Ukweli tusikatae kuongea, ilikuwa kumuibia. Ila baada ya mwisho wa picha ugomvi ugomvi, yule bwana kumbe yeye alishawahi kuniona, mimi sijawahi kumuona.
Na anajua mpaka jina langu, ikabidi alitaja, Mr. Hamza, leo hii unataka kunibia mimi ndugu yako? Ikabidi mimi nisite kwanza. Ndugu yangu? Ikabidi kwanza niwatulize marafiki. Wewe ndugu yangu, ndugu yangu gani? Mbona mimi mwenzio ndugu zangu wengine ndo hawa ninao naongozana nao. Washikaji wakanikomaindi wakasema sasa hivi usiku bwana. Usiku. Na sisi tupo kazini, usiangalie sura za watu. Kaambia hebu tumsikilize kwa sababu kataja jina langu, hata kesho na kesho kutwa anaweza kanigea mimi matati. Kweli nadhani mnajua mazingira ya vijana tunapokutana. Matusi mengi. Huyu mara kanipiga ngumi, huyu mara kanipiga panga. Yote mimi niliyavumilia. Nikamwambia jamani, mwacheni mpaka kataja jina langu, ujue mimi ndugu yangu. Kuna wengine ambao walikuwa wananiamini. Unajua bwana mtangazaji, kweli wakatulia.
Ambao ni vijana wenzio sasa.
Ni vijana wenzangu, kuna baadhi ambao walikuwa wananiamini. Ikabidi wanitulize. Mimi nikabidi nimnyanyue yule rafiki. Siwezi kulisahau jina lake, anaitwa Bakari. Ikabidi nimnyanyue, bwana Bakari, vipi ndugu yangu? Kuna moja mbili bwana, mimi mwenyewe nimetokea kwenye mziki huko. Kwenye mziki. Sasa mbona unarudi mwenyewe wakati sisi kama wewe unanijua, kikundi chote hiki hapa sisi tunarudi wote. Wewe mwenzangu unaishi mtaa gani? Si unajua ile bwana mtangazaji? Ikabidi aniambie. Mimi naishi mtaa wa Malamba Mawili Bwawani. Kaambia mimi mwenyewe huko ndo kwangu, ndo mtaani. Kwa hiyo kule wewe unafahamika kwa jina gani? Mimi ndo kwanza mgeni, ila siku ya kwanza nafika mtaa ule ndo nimesikia jina lako, kwa sababu jina lako wewe maarufu, kila mtu analitaja. Kwa hiyo mimi nimelisikia jina lako. Kwa hiyo ikabidi mimi niliclaim jina lako kwa sababu ya matatizo. Na hata ndugu yangu aliniambia ukikutana na huyo bwana unajua umekutana na mtu sala kweli muuni, ila uuni wake yeye unaangalia mazingira, hawezi kukurupuka tu kufanya kosa ambalo mtu alijui. Kweli nimemtetea yule bwana, maisha yakawa yanaendelea. Anakuja saluni kwangu namnyoa bure. Anakuja magetoni kwangu, si kwa sababu sisi masela tunaita chumba geto. Anakuja magetoni kwangu, anapika muda mwingine, analala. Nadhani vijana wenzangu wanajua kwa msela hakuna kitu kinachokosekana. Ukiulizia pombe utapata. Ukiulizia sigara bwege utapata. Ukiulizia sijui spoti unapata. Chochote unachotaka wewe kwa msela utapata. Jamaa ukaenda ukaenda, mwisho wa siku sasa ukawa udugu. Ndio hapo upendo sasa ulipoanzia. Naongea na mama yake, naongea na bibi zake, naongea na ndugu zake, marafiki zake wa huko kijijini kwao. Na walikuwa wanatamani sana kila siku mimi niende kijijini kwao.
Kwa mkaa ndugu rasmi.
Yani hapo sasa tushakuwa ndugu tena, kwa sababu kwao mimi wananijua, japokuwa wanajua kaja kwa ndugu yake mjini, ila wanajua kabisa analala kwangu, anashinda kwangu, anakula kwangu. Chochote kitakachotokea, hata akiumwa malaria, mimi ndo mtu wa kwanza kutoa taarifa kwa ndugu zake. Bwana Bakari anaumwa, ila yuko saizi yuko hospitali, ila ugonjwa umezi.
Umezidi.
Kwa ndugu zake watanisikiliza mimi, kama wataniambia fanya huduma zote sisi tutalipia. Kwa mimi nitafanya huduma, na mimi mwenyewe nikiwa na chochote kitu mfukoni siwezi kuacha kutoa. Kweli upendo ule ulishamili. Mwisho wa siku nilienda nikamtambulisha mpaka nyumbani kwa mama yangu mimi mzazi. Bwana, huyu ndo mama yangu, huyu ndo future yangu, ambao hata mimi nikifanya fujo akija yeye kumkataa na shi.
Nashinda.
Kwa sababu bwana mtangazaji, nisikwambie mamangu mimi ndo alikuwa kila kitu. Hata sasa hivi nikileta fujo akitokea mamangu hapa mimi lazima nitulie. Kwa sababu namheshimu mamangu kuliko mtu yoyote.
Kweli.
Hata mwanajeshi akija hapa mamangu yuko pale, naongea ukweli. Mimi namheshimu mamangu kama roho. Na ninampenda ukweli nikwambie. Na ninamkubali sana. Nadhani hata sasa hivi akiniangalia kwenye media nahisi anajua kama mwanae kweli nimestaarabika.
Hamza wa kipindi kile anamjua mpaka Mwenyezi Mungu anajua kila kitu kaka. Ila kipindi cha ubora wangu mimi, kwanza mimi mwanamke nilikuwa sitongozi. Ambaye alipata bahati ndio yule binti ambaye nilikuwa simulia story yake mara ya kwanza,
Ndio.
ndio yule alopataga bahati. Ila mimi kwangu nilikuwa sitongozi. Wenyewe wanasemaje, nikimpenda binti kiunoni napanga, akinisumbua naweza nikampiga hata baba, nikamchukua hata kilazima, hata mama yake alikuwa kaka hapo na anaondoka. Ila baada ya hivyo sasa nikaona usira ule niachane nao, ndo nikaanza kufanya shughuli, ndo nikakutana na bwana huyo Bakari ambaye mpaka leo mimi kaniumiza. Na siwezi kumsahau.
Ni kwa nini unasema kakuumiza? Twende kwenye mkasa.
Mkasa unaanza hivi baada ya kutoka hapa sasa Dar es Salaam kwenda huko kwao kijijini, ndo mkasa ulipokuwa unaanzia kwao Kigoma. Na Kigoma ndani ndani, jina la kijiji nimelisahau kwa bahati mbaya, ila kama nikilikumbuka nitakuja kuwatajia, ila kwao ni Kigoma na siwezi kusahau. Siku ya kwanza nilipofika nilipokelewa kwa furaha, kwa bashasha tele
Na wazazi wake.
na ndugu zake. Nimewakuta wajomba, mashangazi, makaka, madada
Na maana wote hao waliambiwa ujio wako.
wote hao waliambiwa kama bwana, mimi nakuja huku kijijini, nakuja na rafiki yangu, na sio rafiki yangu bali ni ndugu yangu ambaye tunaishi kwa upendo na furaha. Baada ya kufika huko sasa, shughuli zikawa zinaendelea. Asubuhi nadamka, japokuwa nilikuwa nimezaliwa Dar es Salaam, ila nashukuru Mungu kulima nilifundishwa toka nyumbani. Kwa hiyo naamka asubuhi, japokuwa jembe sijalizoea vizuri, nilikuwa najitahidi naenda kushirikiana na wenzangu, sikutaka kuweka uvivu. Nikawa nashirikiana nao mashambani, natoka narudi nao nyumbani, tunapika chakula kwa furaha, tunasherehekea. Siku zimeenda, siku ya pili yake tena hivyo hivyo, upendo ule ule, bashasha zile zile. Mwisho wa siku ikapita wiki, sababu sisi tulikubaliana na ndugu yangu tukakae mwezi mzima. Maana tulipotoka huku tulijipanga, tulibeba sukari, chumvi, mchele, kila kitu, yani vitu ambavyo mpaka mikate, kwa sababu hatukutaka kupata shida. Kama tukienda huko hela yetu tuliokuwa nayo sisi tutafanyia starehe nyingi na tutatoa akiba, tukatoa akiba kwa ajili ya familia, kwa sababu tunapoenda ugenini tukatoa akiba kwa ajili ya familia. Kwa hiyo tulijichanga, tulikuwa kama tuna 800,000 hivi na pointi zake 800,000 mpaka huko tunapokwenda tunafanya mambo yetu na tunarudi.
Na mnarudi.
Hapo tusha bageni, tushabeba vitu ambavyo vilikuwa mahitaji ambayo ni muhimu kama chumvi, sukari, kwa sababu kule si wageni, japokuwa mwenzangu yeye mwenyeji, mimi niliogopa.
Ni muhimu.
Baada ya ile wiki kuisha ndo vipanga vilivyoanzia.
Nataka tufahamu mtazamaji wa Fetty Media ajue muda wote anasubiri ajue ni kipi ambacho kinaendelea.
Siku ya kwanza, ile wiki ya kwanza, mimi nililala nikawa naota nakimbizwa na nyoka. Usiku nikakurupuka kwenye kitanda, nikatamani hata nitoke nje.
Nje.
Ndugu yangu akanizuia, akaniambia, vipi mbona unanyanyuka kitandani unakimbia? Nikamwambia bwana, kuna ndoto nimeota na hisi sielewi
Ielewe.
hapa mimi hata usingizi sina. Kwa hiyo tunafanyaje? Mwanangu we, kwenye begi mimi kuna stoku zangu. Hebu kwanza nigee stoku zangu mimi nivute.
Ukamwambia.
Kuna watu wengine wasiojua stoku nini, stoku ni bangi. Bwana nigee stoku zangu mimi nivute. Ndugu yangu yule akanizuia, akaniambia kwa pressure uliokuwa nao sasa hizo usivu, kwa sababu utasababisha mapigo ya moyo yaende mbio. Kaambia mimi kulala siwezi, wewe nipe stoku zangu mimi nivute. Kweli nikatoka nje, yeye nikamwacha ndani bado anaendelea kulala. Mimi nikatoka nje kwenye kizambiti cha mlango, Nikakaa nikawa navuta sigara zangu. Mwisho wa picha navuta zile sigara, ghafla nikasikia kama mwili unapigwa shoti, baridi la ajabu. Bwana mtangazaji, huwezi amini, nilipiga kelele. Yaani nitoka nakimbia, japokuwa sio mwenyeji wa eneo lile, ila nilishangaa hadi nyumba nilokuwa nimekaa mimi nimeisahau. Nimeenda kugonga mlango kwa jirani, naambia bwana, nimepigwa shoti.
Ukuhisi pengine labda ni wenge kutokana na kitu ambacho umetumia?
Hamna, kwa sababu kile kitu nimeanza kutumia muda mrefu, muda mrefu sana. Hata sasa hivi wenyewe nikikwambia toka nianze kutumia kile kitu, wewe mwenyewe unaweza ukanishangaa yani.
Tuendelee.
Kwa baada ya kusikia vile mimi nikasahau ile nyumba, nikaenda kwa jirani. Ngongo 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 kwa makelele, si unajua ile. Jirani akakurupuka, vipi? Mimi bwana, mimi mgeni nimetokea Dar es Salaam, ila kuna mambo siyaelewi. Nimekaa pale nje na hisi nimepigwa shoti moja ya ajabu sana, ambayo ile shoti akipigwa mtu kama ya umeme unaweza ukafariki kwa haraka haraka. Ikabidi kwanza mimi majirani wanitulizishe. Maji ya kunywa. Akatokea mwanaume mmoja akasema msimpe maji, kwa sababu ana pressure, mnaweza mkaja kumuua. Vipi? Ikabidi tena waamshwe tena majirani zangu. Tukarudi tena ngongo ngongo, jamani majirani, ndugu yenu huku nje anakimbia kimbia tu kimaajabu maajabu. Anasema mara kaota anakimbizwa na nyoka, mara kaota kapigwa shoti, kakaa kapigwa shoti, inakuwa haieleweki. Kwa hiyo mnamsaidiaje huyu ndugu yenu? Ikabidi wale watu watoke tena wanichukue, wakaanza kunipa pole. Kweli nashukuru Mungu, leo usiku nililala, kumekucha saa 12 kama kawaida yangu. Siache kushughulika na wenyeji wangu. Kama wakienda shamba na mimi naenda nao. Kama wakienda kukata kuni na mimi naenda nao. Wakienda sijui kutafuta kitu chochote mimi naenda nao. Na ananiongoza yule yule ndugu yangu Bakari, bwana twende huku, twende hivi, twende kule. Sababu mimi si mgeni, namfuatisha yeye. Siku hiyo sasa usiku wake tena picha linaanza, ndoto ni zile zile tu. Mara usiku unakimbizwa na nyoka, joka lenyewe ulielewi, chatu si chatu, kenge si kenge, yani lina sura zaidi ya 7. Yani alielezeki kwa haraka haraka. Yani mpaka mwenyewe sasa usiku ule nikiwa nikikurupuka hivi nateteme mwili, yani unapatwa stuku, yani mpaka naweweseka, yani mpaka kitanda chenyewe nakiona.